Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, na kukaribisha katika mada ya leo ambayo nitazungumzia tiba ambayo itakuwa inawagusa wanamume, na hapa tutakwenda kuangalia tiba ya kuweza kuimarisha nguvu za kuweza kushiriki tendo. Na mtazamaji wangu, katika tibabu yetu ya leo hii tutakayoizungumzia nitakuwa nimeigawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza, mtazamaji wangu, nitakuwa nimekusudia kuleta tiba ambayo itakupa faida tatu kwa wakati mmoja, ambao faida ya kwanza itakuwa ni kuongeza radha katika tendo, hususan kuna watu ambao wanakuwa wanaweza kana shiriki tendo lakini hawahisi kitu chochote. Kwa hiyo watu aina hii, kwa tiba hii itaweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa na kaweza kufanikiwa kurejesha na ukawa wanaweza kuhisi radha. Lakini vile vile itamsaidia mtu kuweza kuchelewa katika tendo, lakini vile vile itaweza kumfanya aweze kurudia tendo zaidi ya mara moja. Hiyo itakuwa ni dawa ya awamu ya kwanza. Lakini dawa ya kipengele cha pili nitakachokizungumzia ni kuchelewesha, na dawa itakayomfanya mtu aweze kuchelewa katika tendo, na yenyewe itakuwa ambao hatutaizungumza kwa muda mrefu kwa sababu ni kitu kimoja tu ambacho ukikipata basi unaweza ukafanya hapo nyumbani kwako na ikakusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa mtazamaji wangu, kwa kuanza na kipengele cha kwanza ambao ni dawa inayokupa matokeo matatu kwa wakati mmoja. Sasa ili kuweza kutengeneza dawa yetu hiyo, mtazamaji wangu, tutahitaji kuwa na vitu vinne mtazamaji wangu. Kitu cha kwanza tutahitaji tupate kitunguu swaumu, na tutahitaji tupate kitunguu swaumu, lakini kwa Kiingereza inaitwa garlic, lakini vile vile tutahitaji tupate tangawizi ambao kwa Kiingereza inaitwa ginger. Vile vile tutahitaji tupate habati sauda, kwa Kiingereza inaitwa black seed, lakini katika hii habati sauda sisi tutahitaji unga wa habati sauda, na hivyo kwa Kiingereza inaitwa black seed powder. Vitu hivi vinne mtazamaji wangu. Kitu cha mwisho mtazamaji wangu ni asali, na hapa tutatakiwa kupata asali halisi ya nyuki. Kwa vitu hivi vinne kwa pamoja mtazamaji wangu ndio vitaweza kututengenezea dawa ambayo itatupa matokeo matatu kwa wakati mmoja. Hii ni kipengele cha kwanza mtazamaji, sijaenda kuangalia kipengele cha pili. Tunaendelea na kipengele hichi chetu cha kwanza, namna ya kutengeneza dawa hii. Sasa mtazamaji wangu, utengenezaji wake utakachokifanya, utachukua vijiko viwili vya unga wa habati sauda ama black seed powder, utachukua vijiko viwili, lakini vile vile utachukua tangawizi ama jinja, utaisaga na utapata unga. Lakini ukienda katika duka za dawa za asili utakuta tayari walishakusagia, lakini ni bora zaidi ukatengeneza wewe mwenyewe hapo nyumbani kwako. Kwa na yenyewe utatumia vijiko viwili vya chakula. Utachukua kitunguu swaumu mtazamaji wangu, uta blend, utatengeneza juisi, ambao hapo juisi itakayotakiwa utahitaji kupata juisi robo kikombe, au unaweza ukatumia kikombe cha kahawa kukadiria. Kwa hiyo baada hapo utahitaji kupata asali robo lita. Kwa hiyo hapo utakuwa na utakuwa na vijiko viwili vya unga wa habati sauda, lakini vile vile utakuwa na vijiko viwili vya tangawizi, lakini vile vile pia utakuwa na juisi ya kitunguu swaumu robo kikombe, na utakuwa na asali robo lita. Utavichanganya hivi vyote kwa pamoja. Matumizi yake sasa mtazamaji wangu, matumizi yake utakuwa unatumia kijiko kimoja kwa siku, na hichi ni kijiko cha chakula. Kijiko kimoja, sorry, utakuwa unatumia kijiko kimoja mara tatu kwa siku, na hichi utatakiwa kutumia kijiko cha chakula. Kwa hiyo hii utaweza kutumia kwa muda wa siku 14 mpaka siku 21. Kwa hiyo dawa yako kama itakuwa haijakutosheleza kufikisha ndani ya siku hizo 14, siku hizo 21, basi ikiisha unaweza ukatengeneza tena na tena mpaka pale utakapoweza kufikisha siku 21. Itakuwa vizuri zaidi kama mtu ataweza kutumia kwa muda wa mwezi mzima.
Na dawa hii mtazamaji wangu haihitaji wala wewe kuweka katika friji, manake sababu asali itakuwa ni nyingi, ina uwezo wa kukaa yenyewe muda mrefu pasi na kuchacha. Kwa hiyo hii ni dawa itaweza kukusaidia katika tatizo hilo, katika matatizo hayo matatu niliyoainisha. Kama nilivyoahidi hapo mwanzo wa video nimesema kwamba nitazungumzia vipengele viwili, na kipengele cha pili sasa ni dawa ambayo itakayokusaidia tu katika swala la kuweza kufanya mtu uweze kuchelewa katika tendo. Hapo unapoona mbele yako mtazamaji wangu, hicho kinafahamika kama mtoto wa ndizi. Kitu hichi ni maarufu na kinafahamika sana, na mtazamaji wangu, kitu hichi kinatumika katika matibabu ya aina nyingi sana. Hii ni dawa moja kubwa tu katika mambo mbalimbali, wengine wakitumia katika masuala ya mapenzi na limbwata, wengine wakitumia katika maradhi mengine mbalimbali katika kutibu matatizo mbalimbali ambayo binadamu yanamkumba. Lakini mimi katika siku ya leo mtazamaji wangu nitakugusia tu katika swala hilo moja ambalo niliyokuahidi. Na sasa utatakiwa kupata kitu hiki na utatakiwa kutumia kama ifuatavyo. Utakavyotakiwa kutumia mtazamaji wangu wala sio kazi, utatakiwa tu hii hapo ukiangalia vizuri unaweza ukawa unaitoa inakuwa ina magamba hayo. Yaani kila unavotoa gamba ndivyo ilo toto la ndizi linavyozidi kupungua. Kwa hiyo utakuwa unatoa ile gamba unatafuna, na unapokuwa unatafuna ile basi unakuwa unakunywa yale maji, alafu machicha au mabaki ya kile ulichokitafuna unatema. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivi takriban mara mbili kwa siku mpaka pale utakapoona sasa unaweza kukaa vizuri katika tendo, unaweza kumudu tendo kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii itaweza kukusaidia kuweza kuhimili mikiki mikiki ya tendo, lakini vile vile hii itaweza kukufanya sasa yule mwenzi wako kama ulikuwa huwezi kumfikisha katika safari yake, basi itaweza kukusaidia wewe ukaweza kumfikisha kwa wakati. Kwa hiyo mtazamaji wangu, hivi vitu kwa uchache nilivyovieleza hapa, jaribuni kutengeneza katika majumba yenu, dawa hizi ziweze kuwasaidia katika kuhakikisha kwamba ndoa zetu zinakuwa katika hali ya usalama. Lakini vile vile mtazamaji wangu, katika video zijazo nitakusudia kuelezea matibabu mbalimbali kuhusiana na watu ambao wanakuwa na matatizo ya kujichua. Ni katika kuna baadhi ya video ambayo tayari nilikuwa nimeshaweka, kwa hiyo nitaleta video nyingine mbalimbali, tiba mbalimbali ambazo mtu anaweza akajisaidia hapo hapo akiwa nyumbani, maana kuna matibabu ya aina nyingi sana katika kutibu tatizo hili la kujichua. Kwa hiyo vile vile kwa watu ambao wanakuwa wanaingiliwa kinyume na maumbile, vile vile nitaandaa dawa yao, kama watakuwa wameacha basi waweze kurudi katika hali yao ya usawa. Kwa hiyo hivi vitu vyote tutaviweka hapa katika chaneli yetu hii. Kwa hiyo kinachotakiwa cha msingi basi usiwe mbali na chaneli yetu hii, ili usiweze kupitwa na mambo mbalimbali ambayo tunakuandalia wewe, kwa namna moja ama nyingine tuweze kuwa tuweze kuwa na tija katika jamii yetu, na vile vile tuwe na ufahamu katika njia mbalimbali za kuweza kutatua matatizo ya kiafya kwa ujumla. Kufikia hapo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada. Ninakusisitiza tu na kukukumbusha wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe, vile vile hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka hapa katika channel yetu hii pendwa. Kufikia hapo sina cha ziada, ninakutakia siku njema.